Karibu tena mtazamaji, napata rafa yako Augustine Mwongele, unasema utazama ukiwa Nunguni Makueni. Mtazamaji, endelea kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii. Nitasoma taarifa zako, ujumbe wako pindi tunavyoendelea na Darubini ya Channel 1. Takwimu za hivi punde za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba idadi ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 inaongezeka baada ya watu 12 zaidi kuaga dunia katika muda wa saa 24 zilizopita. Aidha, idadi ya maambukizi ya COVID-19 pia imeongezeka humu nchini huku visa vipya 947 vikinakiliwa kutokana na sampuli 6862 zilizopimwa. Wagonjwa 22 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi, ilhali wengine 62 wanahitaji hewa ya oksijeni. Wagonjwa 16 wanaendelea kupokea matibabu maalum.
Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Afya zinaashiria mkondo wa kuleta kwa kipindi cha wiki nzima, huku visa vya maambukizi mapya na vifo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 vikiongezeka kote nchini. Ripoti ya hivi punde ikionyesha visa 947 vya maambukizi mapya ya korona baada ya sampuli 6862 kupimwa katika muda wa masaa 24 yaliyopita na kufikisha idadi jumla ya watu waliothibitishwa kuambukizwa na korona humu nchini kuwa 48,790. Idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huo pia ikikaribia watu 900 baada ya wagonjwa 12 kufariki na kufikisha idadi jumla ya waliofariki kuwa watu 896. Kwa ujumla, sampuli 663,229 zimepimwa hadi sasa kulingana na sampuli zilizopimwa katika muda wa masaa 24 yaliyopita. Wakenya 924 na wageni 23 walithibitishwa kuwa na korona. Kutoka kwa idadi hiyo, wagonjwa 595 walikuwa wanaume na 352 ni wanawake. Mgonjwa mwenye umri mdogo zaidi akiwa mtoto wa umri wa mwaka mmoja, ilhali yule mkongwe zaidi alikuwa na umri wa miaka 96. Aidha, wagonjwa 1767 wamelazwa kwenye taasisi mbalimbali za afya, ilhali 3464 wanaendelea kuhudumiwa nyumbani. Kaunti ya Uasin Gishu iliandika idadi juu zaidi ya visa 181 ikifuatiwa na Nairobi kwa visa 154, Nakuru visa 146, Kakamega visa 46, Mombasa 37, Kisumu 37, Kiambu na Kericho kesi 30, Busia 28, Turkana 27, Laikipia 24, Trans Nzoia 21, Migori 20, Kisii 18, Meru 17, Pokot Magharibi 15, Marsabit 14, Bungoma 13, Murang'a 11 na Vihiga visa 10 miongoni mwa nyingine. Wizara hiyo ilisema watu 455 wamepona kutokana na ugonjwa huo ambapo 343 walikuwa wakihudumiwa nyumbani ilhali 112 wamekubaliwa kuondoka kwenye hospitali mbalimbali, hivyo kufikisha idadi jumla ya waliopona kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kuwa 33,876.